Ongelesheni naye.
Hazungumzi na babako bibi yako?
Ah ah. Yaani yule mwanamke azungumzi na bibi.
Huyo mke babako haongei na bibi yake, yaani mkwewe huyo. Kwani
Watajua wenyewe mambo yao.
yaani mtu na mkwewe hawaongei,
Ndio.
lakini huyo bibi huyo mkwewe si nani, mwanae hajamwambia kwamba mkeo anisemeshi kwa sababu gani?
Jamii. Anajua, asijue kwa nini na kati mumewe na yule kule mwanawe anajua vizuri kama mke wangu na mama yangu hawaongeleshani. Kuongeleshana kwao salamu, siku imepita. Akiamka asubuhi, salamu, shikamoo, marahaba, huyo
Ah, lakini kusalimiana nasalimiana.
anamsalimia.
Za asubuhi umeamkaje?
Ah, shikamoo, marahaba.
Imepita hiyo.
Imepita hiyo.
Sasa siku ile bibi yenu alipoumwa alipelekwa na nani hospitali?
Mariamu.
Ndio nani? Ah ah. Mariamu yeye alikuwepo hapa siku ile nakumbuka, akasema kuna watu wanatoka naye.
Kia, kuna siku ya kwanza kabla sijaanza kazi aliumwa bibi, maana kipindi hichi bibi alikuwa anaumwa sana. Miezi aliumwa bibi, kuumwa tukamchukua mimi hapa na Mariamu na mama, tulipita hapa hapa tukampeleka hospitali.
Kuna nani?
Aliletewa gari kule na mwanawe, tukampeleka hospitali. Hospitali ya huku Fuoni ndio anaita hospitali gani?
Nishajua hiyo, nilienda juzi wanaita nini pale ile Patawaka.
Eh, Tawakal. Tukaenda kule asubuhi, sijui tukarudi kama saa ngapi.
Mm.
Na juzi tena ndo kuumwa, akampigia simu damamu, akampigia simu mama nani mwanawe huko Mwera, shangazi yangu mimi mwanawe, kumpigia simu ndo akakutana huko kwa huko hospitali, ndo damamu naye kaenda huku, hajarudia nyumbani.
Ala.
Na kipindi yani babangu nyinyi sijui takoja akili zake. Sasa hivi namuona kaa na akili mzee, sijui ndo uzee tena.
Ana akili tena?
Kuna kipindi niko daa, yani ndo kipindi hichi hapa, mama anaumwa ye, yani baba alikuwa hataki nirudi huko. Mimi vile vitimbu kule nilikuwa nafanyiwa, nikawa naomba mimi nirudi zangu nyumbani huku. Akasema mimi sitaki arudi, akae huko huko. Huku anakuja kufanya nini? Hamna kazi. Kwa sababu tulipokwenda kule mwezi wa 12, mama alinipigia simu, njoo huku utafute kazi, miezi ndio ya mwanzo, ushakaa mwaka mzima hujapata kazi. Nikamwambia sawa. Sasa bibi alitegemea kule tukae kaa kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 3 ndo turudi huku.
Mm.
Kunaambia hivyo mama akamwambia basi mi nirudi zangu huku. Nimwambia bibi, akamwambia basi sawa. Alafu yule Uzaima alikwenda mkoani huko Somanga kwa mama yake. Kwa hiyo Uzaima nilipompigia simu akamwambia basi subiri mwezi huu wa kwanza mwishoni mimi narudi, tarehe za mwanzo mwezi wa pili tutaondoka sote, tutamwacha Bi Amina peke yake. Akamwambia sawa. Sasa mwezi wa pili tukasema vipi, ngoja tukatembelee kule huko Kibaha kwa baba yetu. Kwenda kule sasa ndo yakaja hayo mambo mengine ya kazi. Juu kuna maduka sijui mawili, moja akae Amina, moja akae Uzaima, sijui vipi. Amekwenda mimi kaa nakataa, sitaki, kwa sababu yule mzee tunamjua hela zake, yaani tunamjua kabisa mkorofi, hataki, yani hataki masara sana kitu chake. Tukawa tunakataa kataa, akasema basi nisaidieni japo miezi hii hapa miwili, mimi natafuta mtu, nikipata mtu nyie mtaondoka zenu. Kaambia sawa, si tukakaa. Bibi yeye ikafika kipindi akarudi zake huko, kapigiwa simu na mkwe, sijui anataka aende kozi huku Fuoni. Yule alokujaga hapa nikakwambia yule baba yangu.
Mm. Yule askari no?
Ehe.
Askari gani?
KM.
Ah, yule para.
Eh.
Yule alikuleta chupa ya dawa siku ile akwambia dawa bibi yako hii, yule mwingine.
Ah ah, sio yule. Eh. Yule akampigia simu mkewe, akamwambia Kwamba aje amkalizie wanawe, yeye anaenda kozi. Bibi tena ndo kurudi huku, sio tukabaki kule tukawa tunafanya kazi. Fanya kazi mimi siku za mwanzo sio tukamwambia sasa vipi, sisi tunataka tuondoke zetu nyumbani kwa sababu kuna mipango yetu tushaifanya ya kazi. Turudi nyumbani tu tukafanye kazi. Yule mzee akatushikilia sijui mara kuwapigia simu wazee na yeye huyu mzee akasema akae huko huko asirudi huku. Ndio mimi nikakata tamaa kabisa, nikasema hii ndio huku huku tena sirudi tena. Kukaa kule kujiachia yale mambo, huyu mzee akanazidi tena kutukana tukana sijui nini. Ikafika kipindi mama anaumwa, ananipigia simu. Anambia mimi naumwa, kwa wewe nataka urudi huku uje nikalizie, kwa sababu mama hamna mtoto mwingine alikuwa naye mkubwa, ndio mimi hapa. Alafu watu wenyewe mambo ya familia huko kwao, kila mtu ana mumewe ana mkewe. Kwa akataka mimi niende nikakae kule. Akasema basi ngoja subiri niongee na baba yako, maana baba yako ndo hataki urudi huko. Kuongea naye baba alimwambia mimi sitaki arudi, akae huko huko. Alafu mimi mama yangu akiumwa namjua mwenyewe, hawezi hata kunyanyuka. Yaani nikikwambia hii miguu nimefuata kwa mama hata usishangae.
Mm.
Mama akiumwa miguu hii inavimba, kunyanyuka hawezi. Yaani yeye kutwa kitandani.
Mm.
Alipoumwa ndo kampigia simu baba, ndo anamwambia asirudi, akae huko huko. Wewe kama kuumwa tafuta mtu mwingine ukae naye, huyo asirudi. Sasa kumwambia hivyo, akamwambia kama unataka arudi, yaani asije akafikia kwangu nisimuone kabisa, hata kuja kusema aje atembee huku asije, aishie huko huko kwako, huko kwako huko.
Kwa hiyo toka mwanzo babako alikuwa hakupendi eh?
Yaani nikwambie mimi baba tulikuwa tunaenda sana, lakini tangu ukubwa wangu nilipofikia ukubwa hatupatani kabisa mimi na yeye.
Au mm. Au kashakuona ushakuwa,
Sijui.
au pengine labda nini hakupendi kwa sababu pengine inawezekana labda baba la nje huko.
Bao la nje.
Mm. Ndoa kabisa.
Si bao la nje ya ndoa kabisa, kwa sababu kabla mimi hapa kuna kaka yangu alizaliwa kaka yangu, tena wote ndani ya ndoa, hakuna hata mmoja alozaliwa nje ya ndoa.
Ah.
Akapita kupita ndo nikazaliwa mimi hapa. Sasa ndo akamwambia hivyo.
Ah.
Sasa mimi kunambia hivyo, yeye yule baba tangu siku nilimtoa akili kabisa. Nikamwambia huyu baba yangu kweli ama vipi?
Kwa hiyo yule mzee anafika miaka mingapi sasa hivi?
Yule mzee kama miaka 60 hivi.
Ah, fiki miaka 60.
50.
Eh, miaka 60.
50. Mniambie, mama mtu ana miaka 70.
Mamako wewe, mama yake
Mama yake ana 70 na
yule wangapi kwa kuzaliwa yule mtoto wangapi yule?
baba yangu mimi wa pili.
Wa pili. 70. Kwa anafika hata kwenye 50 50 na
Na watoto wake bibi wamepishana kwa miezi, eti miezi kwa miaka 3.
basi inawezekana hata kwenye 50 na 55 au 58.
Wa mwanzo tuseme, wa mwanzo subiri.
Mm.
Mtoto wa mwanzo ana miaka 60 na mara hii anatimiza 63.
Mm.
63.
Mm.
63 babangu mimi anatimiza miaka 61. Kama si 61, 62 mwezi mwaka huu hapa. Na sijui mwaka tarehe yake wala mwezi wake. Lakini anatimiza kama si 62, 61. Ndio humo humo.
Eh.
Sasa kusikia vile mama akanipigia simu ananiambia babako kata kata kata. Nikamwambia ndio, na kanambia nikitaka uje huku usifikie kwake. Na hata hataki kukuona.
Mm.
Nikasema huyu mzee yukoje huyu? Nikampigia simu mkewe. Maana kumpigia simu yeye sio na shida gani. Nikampigia simu mkewe nikamwambia hivi muangalie huyu mume ana shida gani. Nikamlalamikia. Ndio kamwambia hivyo mama, nikamwambia ndio hivyo, ndio hivyo alivyomwambia. Nikasema akija, yani tuseme nikija nikipata habari za msiba za mama yangu, yake Mungu simsamehe. Na asije nikasikia sijui babako anaumwa sijui yuko mahututi sijui cha mtuzame. Sitaki, mimi Siambiwa habari hizo.
Kwa mpaka sasa ukisikia mama yako babako anaumwa hauendi au?
Simwambie hivyo baba yako, simwambie hivyo baba yako sijui na nini eh. Nikaambia ndo hivyo, ndo nishasema. Yesi hataki mimi nirudi huku, yaani nisikie mama yangu tuseme ndo msiba, mama yako kafariki, yaani hapo mimi na yeye tutakosana kabisa. Badala hivi nakwambia anawakaa tuongeleshani kabisa. Ndo hivyo kukaa yule, sijui ilikuwa mwezi wa tatu kama hivi katikati, mwezi wa nne ule Ramadhani mwishoni, yule mzee tukazidi kukosana, nikaambia mimi sikai kuanzia leo, na yeye mwenyewe kasema uondoke zako. Nilipopata mshahara nikalipa madeni yake, imebaki 15. 15 tuseme kutoka kule mpaka huku inakufikisha
Ufike huko.
hainifiki.